Mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, amewataka viongozi wa dini kuendelea kutoa nasaha kwa waumini wao ili kutunza na kuenzi amani iliyopo katika kipindi hiki baada ya kukamilika kwa mchakato wa uchaguzi mkuu. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa kamati ya amani uliojumuisha mashekh, wachungaji na maaskofu ambao walikuwa na kazi kubwa ya kuhamasisha amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu jijini Dar es Salaam, Bwana Sadiki amesema viongozi hao pamoja na kuombea taifa amani na utulivu, lakini pia wamefanya kazi ya ziada katika kuhakikisha waumini wao hawashiriki katika vurugu kwa kisingizio cha uchaguzi.
Na wenzangu kamati ya ulinzi na usalama, moja ya kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuwatuliza wananchi wa Dar es Salaam. Walikuwa wanapata vitisho sana. Kama mnakumbuka, kuna watu walisambaza mpaka ma message, nunueni vyakula vya wiki mbili, sijui nunueni uluku ya kutosha mwezi mzima, hali ya hatari. Hali ya hatari gani? Kwa hiyo kazi yetu sisi ilikuwa ni kutuliza wananchi.
Pia swala la kuapishwa Mheshimiwa Rais litakuwa salama kabisa. Tunafanya kila njia sisi upande wetu wa vyombo vya dola kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Lazima pia tuwe na tahadhari kwamba sio kila mtu anapenda. Upinzani upo, au tuseme kuna watu ambao wana tabia ile ya kutokubali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salum amesema hali ya utulivu iliyoonyeshwa na wananchi mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi ni ukomavu wa kisiasa na kuenzi amani na utulivu uliopo nchini, na kuwataka wananchi kuendelea kuwa tulivu pamoja na kuwataka walioshinda kuacha lugha za kejeli ambazo zinaweza kuibua hasira na vurugu kwa walioshindwa.
Ningependa nitoe wito kwa Watanzania kwamba jambo hili sasa limeisha, na kama limeisha tunabaki kama Watanzania, tunasimama kama Watanzania kujenga nchi yetu mpya. Kuna baadhi ya vijineno vya kuumiza, sisi kama viongozi wa dini tusingependa kuviona vinaendelea.
Na tuliamua kwamba tuwe na maombi ya amani, na tunashukuru Mungu kweli, kilio changu na cha wetu sisi wetu wote ambayo tuliomba kwa ajili ya amani, tumeona amani Mungu alivyotupa katika safari hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.